Ya kweli wananchi wa Tanzania katika vikosi vyetu ambavyo viko kwenye mikoa yote Tanzania bara wananufaika sana. Kwanza tuanze na mkoa wa Morogoro, upande wa maandalizi ya kilimo cha mkakati cha mpunga, simu ya umwagiliaji. Mashamba ya wananchi mengi yalikuwa yanajaa maji, lakini baada ya kuwa tumeanza kuandaa skimu za umwagiliaji, mashamba ya wananchi ambayo yanazunguka shamba letu la JKT Morogoro Chita hayatajaa tena maji. Ni mwisho na mwanzo. Kingine watapata fursa ya kujifunza pale ndani ya JKT. Kingine kwa sababu tunaandaa mbegu bora, kwa hiyo watapata mbegu bora. Kwa hiyo yote ni mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa wananchi wake kutoa elimu ya kilimo. Kingine tunajiandaa sasa hizi kuanzisha TV yetu kwa ajili ya wananchi kwa kupata mafundisho. Tumeanza na tutamaliza. Nafikiri umenipata vizuri sana.
Majina naitwa Kanali Hassan Rashidi Mabena, ni kaimu mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya mkakati wa kilimo, mifugo na uvuvi Jeshi la Kujenga Taifa. Siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ametuzindulia sehemu ya zana za kilimo ikiwa ni matrekta pamoja na vifaa vyake. Na haya matrekta pamoja na zana zinazozinduliwa leo ni mwendelezo tu, kwani mara baada ya kamati hii kuteuliwa tulikuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linakwenda kufanya kilimo cha kisasa, kilimo cha tija, lakini pia vile vile katika sekta ya mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tulianza kwanza na upande wa kilimo, lakini sasa tunaendelea na upande wa mifugo na uvuvi. Na kwa mwaka 2020 2021 Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga kulima jumla ekari 12,345, ambapo kwenye shamba la kimkakati zitalimwa ekari 6,600. Sasa ili kuweza kufanya kilimo hicho kwa tija na kwa ufasaha wa hali ya juu, ndiyo jitihada za kununua zana za kilimo kwa maana matrekta pamoja na zana zake ndio zimeanza. Na baada ya uzinduzi huu, matrekta haya yataelekezwa katika vikosi vyetu ambavyo viko katika mkakati kuhakikisha kwamba sasa wanakwenda kulima kwa haraka na kwa uhakika zaidi.
Labda ungetuambia uzalishaji before ulikuwaje, ulikuwa kiwango gani, na baada ya kuongezeka kwa haya matrekta mnategemea kuongeza uzalishaji kwa kiwango gani?
Sawa, Jeshi la Kujenga Taifa tunafahamu lilikuwepo na toka kuanzishwa kwake lilikuwa likifanya vizuri. Lakini ilipofika mwaka 1964 shughuli za mafunzo ya vijana zilisitishwa, hivyo makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuachwa na mengine kukabidhiwa kwenye baadhi ya taasisi za kiserikali zikiwemo taasisi za kielimu. Lakini baadaye serikali iliona kuna umuhimu wa kurejesha mafunzo tena ya Jeshi la Kujenga Taifa, na hivyo vijana wa Kitanzania wale ambao wanamaliza elimu ya kidato cha sita kuweza kuingia kwa mafunzo ya mujibu wa sheria na pia vile vile kujitolea. Sasa kufuatia ongezeko la vijana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na kufuatia kufufua sasa makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, shughuli za uzalishaji hasa kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zilikuwa zinaenda katika hali ambayo sio ya kuridhisha sana. Lakini sasa tumeona kasi ya uingiaji wa vijana imekuwa kubwa mno, na bado serikali ilikuwa ikigharamia sasa chakula. Kwa hiyo kuona ule uzalishaji unaofanyika kwamba kutokuwa tija, kwa maana kwamba uzalishaji ulikuwa uko chini mno, kwa maana kwamba kulikuwa hakuna zana, lakini pia bado kilimo chetu kilikuwa kinategemea mvua, lakini pia hata wataalamu walikuwa wachache sana. Sasa mara baada ya kuanzisha mkakati huu, Jeshi la Kujenga Taifa limeongeza zana, lakini pia linaongeza wataalamu kwenye sekta hizo za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia vile vile tumeingia kwenye vichwa vya vijana sasa na kubadilisha mitazamo yao na wao sasa kushiriki katika shughuli za uzalishaji. Baada ya mikakati hiyo kuja, uzalishaji kwa kweli umeongezeka sana, na umeongezeka katika nyanja zifuatazo. Kwanza, kwa kuongeza ukubwa wa mashamba. Nikitoa mfano wa kikosi cha 837 Chita, chenyewe kilikuwa hakina uwezo wa kulima zaidi ya ekari 300. Lakini baada ya kuanzisha utaratibu huu, kile kikosi kimeweza kulima ekari 1000.
Na msimu huu kinakwenda kulima ekari 2500. Lakini pia kwa ujumla Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla wake ilikuwa haiwezi kulima zaidi ya ekari 5000. Lakini utaona katika msimu huu tunakwenda kulima ekari 12345. Kwa hiyo unaona kwa mikakati hii kuanzishwa kwake kumeongeza pia eneo la uzalishaji, lakini pia kumeongeza kiwango cha mazao ya kuzalishwa. Na kuelekea mwaka 2024-2025 Jeshi la Kujenga Taifa kwa mikakati iliyojiwekea litakuwa lina uwezo wa kujilisha kwa 100% na pia kupata ziada ya chakula ambacho kitakuwa ni chakula salama kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Jenerali Mbuge kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT, kazi kubwa imefanyika, hatukuwa hapa. Kama bodi, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyowekwa yanafikiwa, yaliyowekwa na serikali, yaliyowekwa na shirika, kwa pamoja kuhakikisha kwamba yanatekelezeka na yanafikiwa. Ndio lengo kubwa hasa.
Shukrani sana.
Ndio.